Shabiki bora na ni shabiki pendwa kabisa ambaye uko tayari kuyajua yale yanayoendelea ndani lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania kuhusiana na klabu yako pendwa kabisa ya Simba Sports Club. Kama ni mara yako kwanza kutembelea chaneli hii ya Simba Sports Club Champions, basi huu ndo muda wako sahihi kabisa wa kuhakikisha unabonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii ili uwe wa kwanza kabisa na ili uwe mwanafamilia kuyapata yale yanayoendelea katika klabu yako ya Simba Sports Club. Bwana, breaking news leo ni kuhusiana na ile hali ambayo inaendelea katika mitandao ikisemekana au ikizungumzia baada ya yale makundi ya klabu bingwa barani Afrika, Simba akiwa kundi D akiwa amepangwa na timu kama Esperance Sportive de Tunis, AS Maniema, lakini pia the Petro Atletico de Luanda ya huko nchini Angola. Lakini taarifa ya kwamba watu wengi wamezungumza na kusema ya kwamba kigogo katika kundi hilo ni Esperance pekee, lakini kocha huyo wa Esperance Sportive de Tunis amezungumza na kusema ya kwamba kwenye kundi hilo anamuona Simba ndo timu pekee yenye nafasi ya kushika namba moja kutokana na namna Simba ambavyo inacheza na kwa kubadilika badilika, lakini pia ambavyo ilivyo Simba haieleweki kwenye mashindano haya ya CAF Champions League. Amerejea hayo maneno kwa kusema ya kwamba Simba ana uwezo wa kufunga timu yote katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa anakumbushia kwamba Simba imeshawafunga vigogo barani Afrika wakiwemo wakina Orlando Pirates, lakini pia wakina National Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Kocha huyu wa klabu ya Esperance Tunis amesema ya kwamba yuko tayari kukabiliana na Simba, lakini haioni nafasi kubwa kushinda mbele ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia amesema ya kwamba haioni nafasi kubwa kushinda katika klabu ya Simba katika uwanja wake wa nyumbani, kwani Simba ni klabu ambayo imejipanga na imecheza vizuri kwenye hatua hizi mbili za mtoano wa mashindano haya ya CAF Champions League. Bwana kocha huyu wa Esperance de Tunis yuko mbioni au yuko kwenye maandalizi ya kuhakikisha anajiweka sawa kuhakikisha anakuja kufanya vyema kwenye mashindano haya, lakini pia amesema yeye nafasi yake atakayeitazama ni kuhakikisha anafuzu kwenda hatua ya robo finali ya mashindano ya CAF Champions League. Bwana Simba Sports Club yuko kwenye wakati mwema, kwani wakimtazama AS Maniema ni klabu ndogo kabisa ambayo ni Simba anaweza kumfunga nje ndani, lakini pia Petro Atletico de Luanda ni klabu hatari, lakini haitaweza kufurukuta katika dimba la Benjamin Mkapa. Bwana, makundi yalivyokuwa katika klabu ya Young Africans, yuko The Young Africans, yuko the Stade JS Kabylie, yuko FC FAR Rabat, lakini pia National Al Ahly. Kumbuka timu kama hizi za Kiarabu zina uwezo mkubwa sana wa kuzicheza mechi za ugenini, lakini pia wakiwa nyumbani wanatafuta moja kwa moja matokeo na kuweza kuhakikisha wanashinda katika mchezo wa nyumbani kabla ya kwenda kutafuta sare kwenye michezo ya ugenini. Bwana Simba Sports Club iko vema na kupitia kocha wake wameweza kusema ya kwamba wako tayari kwenda kukabiliana na timu hizo, na kitu au malengo makubwa ni kufuzu kwenda hatua inayofuata. Baada ya kufuzu hatua inayofuata, basi ni moja kwa moja kama ilivyo malengo ya klabu kuhakikisha wanafika katika hatua ya CAF Champions League semi final, yani nasema ya kwamba ni nusu finali. Bwana Simba Sports Club ni klabu pendwa na ni klabu yenye mashabiki Tanzania, na ikumbukwe itatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha inakwenda katika hatua ya nusu finali pamoja na kufanya vizuri kwenye hatua hizi ya makundi. Bwana, uwanja wa Benjamin Mkapa hii sasa umekuwa rasmi kwamba Simba pekee atatumia uwanja huo, na hiyo ni baada ya kusemekana The Young Africans, Azam FC pamoja na Singida Black Stars moja kwa moja utatumia uwanja wa New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Na hii Simba imekuwa ni faida kwao kutokana na yale ambayo huwa inazungumzwa kwamba baada akitangulia kucheza Yanga, basi Yanga huwa na uloga uwanja na ndipo Simba aweze kuto kupata matokeo mazuri, lakini kwa sasa ni rasmi Simba pekee atautumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana, hii ni Simba Sports Club Champions. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi naamini huu ndio muda wako sahihi kabisa wa kuhakikisha unabonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia na ili uweze kuwa mwanachama au mpenzi na mdau wa soka kwenye kuipa support channel yako pendwa kabisa ya Simba Sports Club. Shout out kwako shabiki wa Simba.